E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Mange Kimambi kaposti tena video tena nyingine tena ya Diamond Platnumz pamoja na Abdukiba, Ommy Dimpoz, Jux, Mbosso na wasanii wengine wakiwa wanaenjoy Sumu ya ALIKIBA. Wakiwa wanaenjoy na wimbo wa Sumu wa kwake ALIKIBA. So Mange Kimambi bwana bado ni kama haamini hiki ambacho anakiona, kuona kwamba hawa watu bwana, mimi nilikuwa natumia nguvu zangu kubwa kuhakikisha kwamba ukweli wanagombana, lakini kumbe hata wagombani. Nilikuwa natumia nguvu zangu kubwa kumtetea ALIKIBA, kumbe hata wagombani. Ujumbe wa kwanza bwana ambao aliuandika Mange Kimambi ni alisema tu kwamba nyie wapumbavu mnachukiana au hamchukiani? Mnajua mnatuchanganya machawa. Wewe Ommy Dimpoz, wewe unanichanganya kabisa. Wewe si ndo ulitoka mpaka na mama yake Diamond Platnumz wewe? Leo hii imepatana vipi? Ukilishwa sumu tena kwa mara nyingine, hatukuombei dua wala nini. Anasema na hii wiki lazima uchafue hali ya hewa. Umeniuzi sana. Anyway, upuuzi wenu huko huko, ila Amina Rikesh asitajwe kwenye maujinga yenu. Lakini pia akaja tena akaposti video na kusema kwamba hii video naona kama Diamond Platnumz ndo kaitaka nitumiwe mimi kwanza ili niumie roho. Anasema imekuwaje mimi ndo nipewe kazi ya kuziposti Insta na kuzisambaza? Wambea wote hawakuona hadi wanitumie mimi ndo wa kwanza. Anasema kwamba hii ni Diamond Platnumz kafanya hivi. Da Abdukiba ndani nyie fisi nyie. Anasema mgombane hata mtoane roho, siingilii tena. Watu wenyewe hamjielewi, mnapatana out of nowhere. Machawa tukale wapi sasa? Huyo ni Mange Kimambi anasema upumbavu kama huo haingilii tena, wagombane watoane hata roho, hawezi kuingilia tena. Huyu akaja akasema kama unawapenda Diamond na ALIKIBA gonga like hapa. Huyu akaja akasema kwamba ikibidi watu bless na kolabo moja ama piano moja na ya mapenzi moja. Huyu akaja akasema yani kusema ukweli hawa watu huwa spendi kabisa wagombane. Actually spendagi mastaa wetu wagombane, maana kuna vipaji sana Tanzania, wakisapotiana duniani, wakisapotiana dunia itasimama kwa burudani. Unaona bwana. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba Abdukiba mwenyewe anafurahi kumuona superstar. Mwingine pia akaja akasema Diamond ni star, upendo usipende, you will be kwamba lazima utamzungumzia yeye. Umejaribu kumwepuka ila umeshindwa. Chuki weka kando, huyu ni Simba. Yakaja akasema kwamba hivyo unajua hata concept ya Mange ni ipi kumweka Diamond Platnumz katika vitu vyake. Anasema kwamba hii ni katika kukuza umbea wake. Mwingine pia akaja akasema kwamba hii ni kuzima kauli ya kusema katembea na mke wa ALIKIBA, ila kiuhalisia hiyo video ina unafiki mtupu. Yakaja akasema wamekutana wapi hapo? Yakaja akasema kwamba guys sorry, mimi ni mchekeshaji, naombeni support yenu wadau. Yakaja akasema kwamba ila mfalme hawezi kuwa hapo. Kwa sababu kwamba alafu Abdukiba na Mbosso, si Mbosso alitoka na mke wa Abdukiba. Yakaja akasema na kuzaa naye juu. Yakaja akasema sio mkewe, ni ex-wife, walikuwa wameshaachana kitambo. Mwingine pia akaja akasema kwamba na marafiki kitambo kabla hawajawa wasafi. Yakaja akasema kwamba ila Bi Amina ahusiki jamani. Anasema kwamba waache ujinga wa kuchafua mtu kisa kiki zao. Kwa sababu kwamba yani huyu Amina namuona kama malaika. Yakaja akasema kwamba kwani alisema ni Amina mke wa ndoa, kwamba mke wa ndoa au Amina yuko peke yake jamani? Anasema wewe mahakamani hupawezi cause unakurupuka, hujui mambo ya kisheria. Kwa sababu kwamba ninachoona hapa ni issue ya kiserikali tu, kuua sola bandari. Akaja akasema kwamba naona vingine pia akaja akasema kwamba si Abduli peke yake na Akiba pia yupo hapo. Anasema alovaa pool kichwani na miwani kakaa katikati ya Mbosso na Jux. Huyu akaja akasema kwamba we ndiye vizuri. Mwanzo alikuwa anacheza na Diamond Platnumz alafu akakaa na Mbosso.
Yakaja akasema sio yeye, wanafanana. Kwa sababu kwamba wewe ndo yeye bwana. Muoneni vizuri bwana. Mwanzo alikuwa anacheza na Diamond Platnumz alafu akakaa na Mbosso akarudia comment. Kwa sababu kwamba ila mnatuchanganya wambea sana ise, sijapenda. Mwingine pia akaja akasema kwamba kama nakuona Mange Kimambi hapo pedi anasema kwamba hizi vitu huviwezi mama. Kwa sababu kwamba ALIKIBA hayupo hapo. Rudisha moyo nyuma. Yakaja akasema kwamba da, nimeona demu wa mwanangu pembeni hapo. Alafu alimwambia mwana amelala anaumwa kichwa du. I say. Mwingine pia akaja akasema kwamba hii issue kama watu wenye mabaa nje huko kwamba hii issue kama watu wenye mabaa huko nje husema hawaelewani, kumbe nje ya boksi wamiliki wa mabaa. Anasema kwamba wanapiga sana soga. Anasema kwamba mix kuzinguana meza na kusema bili ya fulani nalipa mimi. Okay. Yakaja akasema hii vita ni ya kumzima konde, lakini yajayo yanafurahisha zaidi. Yakaja akasema kwamba tuliochoka kauli ya machawa, tujuane hapa. Yakaja akasema first time in my life ku comment kwa dada Mange Kimambi, nimecheka mno. Mwingine pia akaja akasema kwamba tunakuza sehemu za siri kwa kutumia nyuki. Yakaja akasema kwamba aibu kwetu mashabiki sie. Yakaja akasema dada, wala watu usiwe na pressure. Anasema kwamba Nondo alokuwa anashusha ALIKIBA kwa huyu bwege dunia ingedinda. Anasema hapo anajikomba komba aonekane ana enjoy, ila huyu mbwa ni mnafiki mno, kwa wasiomjua ni panya anang'ata na kupuliza.